Hatutakubali kamwe Daktari Oburu Odinga kufanyiwa kejeli, kuonekana ati kwa kuwa yeye ni mzee, ati ni mzee si kazi. Tuache sisi kina mama tuseme jamani, ngoma ya wazee akesha sana.
Wameshikana na wale ambao wanataka kufuruga ODM baada ya kuona kwamba baba ameenda, ndio wanataka chama cha ODM kisambaratike.
Miti inapozidi kuteleza kwenye chama cha ODM na chungwa kuwa chungu kama shubiri, viongozi wa ODM wanaendelea kutokwa na kijasho cha kukiimarisha chama hicho kabla ya kufifia zaidi. Wakizungumza katika eneo la Garashi Magarini, kaunti ya Kilifi, kwenye mkutano wa Linda Ground ambao umeongozwa na mwenyekiti Gladys Wanga, wamesema ni lazima chama cha ODM kiungane na UDA ili kuunda serikali ijayo kwa manufaa ya Wakenya.
Wakati tukiamua kufanya mazungumzo na William Ruto, na sisi tukiwa ni wicked lot, hatuwezi kufanya mazungumzo ya sawasawa kwenye meza. Lazima mwanzo tu strengthen party yetu, ODM ikiwa strong, alafu baadaye ndio twende tukakae pamoja na UDA tuangalie namna gani tutaform government.
Kuna watu wengine hapa Kenya, nataka kuambia nyinyi nikiwa Ngarashi hapa, akili yao imewekwa, their brains have been conditioned, akili yao imetengenezwa wakijua ya kwamba chama ya ODM lazima ikae kwa upinzani. So hawa hawataki chama ingine ikuwe upinzani, wanataka tu ODM ndio ikuwe upinzani. Hata vyama ndogo ndogo zimeanzwa juzi kama DCP, sijui DAP, vyama vya kijiji wanataka wakuwe kwa serikali, na chama kubwa, chama ya kitaifa wanataka ikuwe kwa upinzani. Mnakubali hiyo?
Tumekuja hapa kwenu watu wa Garashi kuwauliza, tutakuwa tumefanya vibaya sisi tukikaa na William Samoei Ruto, tuweke mapendekezo yetu na yeye aweke yake ili tusonge mbele? Tutakuwa tumefanya vibaya hivyo? Na sisi kama wapwani, si mnajua miaka nenda miaka rudi tumekuwa katika opposition. Safari hii pia sisi hatutaki kuwa katika opposition. Tunataka tukae na rais na tumwambie masuala ya ardhi zetu, masuala ya maendeleo ya huku, masuala ya ajira, masuala mengi sana ambayo tuko nao kumwambia rais.
Kauli zao zimeungwa mkono na Gladys Wanga na kusema tayari wamemwagiza Oburu Odinga kufanya mazungumzo na vyama vya kisiasa ambavyo vingependa kuungana na UDA kuunda serikali ijayo, na kuwa kupitia muungano huo changamoto zinazowakabili wa pwani zitapata mwafaka.
Mambo ambayo yanahusu watu wa Garashi na watu wa Magarini na watu wa Kilifi lazima yawe ndani ya ile mazungumzo. Kwanza watu wa pwani lazima wawe kwa meza, kwa sababu kama uko kwa meza uko kwa menu. Si hatutaki watu wa pwani wawe kwa menu, tunataka wawe kwa meza kwa mazungumzo.
Naye naibu kinara wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, amewakosoa wanasiasa ambao wanaendeleza siasa za ukabila na za uchochezi na kuwataka kuendeleza siasa za kuunganisha Wakenya na sio kuwagawanya.
Mimi nimesikia watu wengi wakizungumza hapo wakisema kuna matatizo hii serikali matatizo hii, matatizo hii. Sasa mimi nauliza, suluhisho ya kuweza kutatua matatizo ni kukaa nje na kutusi ama kuwa ndani ya serikali na kurekebisha? Tukiwa tunazungumza na tuna support mambo ya stadium, oh, hata Moi alifanya stadium, kwa hivyo hii haifai. Tukiwa tuna support hii program ya Nyota iendelee, vijana wetu waweze kujipata fedha, waweze kufanya ajira zao, oh, hiyo pesa ni ya World Bank. Hiyo pesa, sasa mimi nauliza, ulienda wewe kule World Bank kuchukua hiyo pesa ama ilikuwa ni serikali imeenda kuchukua hiyo pesa?
Kuhusu maendeleo, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Maitha Mung'aro ameahidi kufanikisha utekelezaji wa miradi kama ya barabara eneo la Garashi.
Tutahakikisha tunatetea masuala ya watu wa pwani na hatutawabwaga. Hapa tulikuwa na taabu ya ADC. ADC tumetatua na Mheshimiwa Rais, tumesema wabaki na mipaka yao na kule kwengine kote kugawanyiwe wananchi wa Magarini. Tumekubaliana pale.